Oye! Igombavanu safi! Yaani hapo ndipo ambapo tumefika, na kama kuna mwenyewe katika eneo hilo ni mimi, na kama kuna upele tunasema basi umempata mwenye kucha. Ndugu zanguni, kama kuna kilio kinachonigusa ni hilo eneo. Vijana wapate kazi. Kazi hizo inawezekana zinapatikana. Kwa mfano niwaambie, nchi hii inaajiri maelfu kwa maelfu kwenda kwenye majeshi ya wananchi. Je, mlishasikia Igombavanu anatoka mtu? Hakuna. Wajeshi la magereza, jeshi la polisi, wote huko wanaenda wanaajiriwa. Jeshi la kujenga akiba, wote huko watu, ajira hizo zipo. Lakini je, kwa nini nyinyi hampati? Hakuna mtu ambaye anasimama katikati yenu nyinyi, mwenye uchungu kama nyinyi na mwenye connection na maeneo mengine. Nimeshasema nchi hii ina miradi mingi sana ambayo inaanzishwa, miradi binafsi ya serikali, lakini miradi ambayo tunaandika maandiko, miradi ambayo inatokana na mikopo ya halmashauri, lakini miradi ambayo inatokana na wawekezaji, miradi ya kuvutia wawekezaji wengine waje wawekeze katika maeneo yetu hapa. Ndio maana nimesema na nimetaka kuambia pale Sadani, nataka tarafa ya Sadani.